Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watu wawili ambao ni mtu anaitwa James John Mwamatepela miaka 29 na Wile Golden Mwandwani. Wote hawa ni wakazi wa Ngeke wilayani Kyela. Hawa wanashikiliwa kwa tuhuma za kupatikana na noti bandia zipatazo 42 za shilingi 10,000 kila moja. Watuhumiwa walikamatwa tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2023 majira ya saa 8 mchana huko katika kijiji cha Ngeke wilaya ya Kyela, na hii ni kufuatia mwendelezo unaofanywa na jeshi la polisi kwa maana ya kwamba doria maeneo yote pamoja na misako. Watuhumiwa wamekuwa wakitumia noti hizo kununulia bidhaa mbalimbali kwa wafanyabiashara, wakiwaaminisha kuwa hizo ni fedha halali na kwamba malipo wanayofanya pia ni halali. Kwa hiyo hao watuhumiwa baada ya kukamatwa wanaendelea kuhojiwa na kikosi ambacho ni kikosi cha makachero ili kujua wapi wanatengenezea, na ili mnyororo wote pamoja na wale wote wahusika, washiriki wote wa kosa hili tuweze kuwakamata, na baada ya hapo tutawafikisha mahakamani. Sambamba na hilo, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia sasa wahamiaji 16 raia wa nchini Ethiopia, wote ni wanaume wenye umri kati ya miaka 18 mpaka 53 kwa kosa la kuingia nchini bila kibali. Watuhumiwa walikamatwa Novemba 9 mwaka huu 2023 majira ya saa 2 za usiku, majira ya saa 2 za asubuhi huko kijiji cha Kasumulu wilaya ya Kyela, na walikamatwa na askari wa kikosi maalum ambacho kimeundwa katika mkoa huu wa Mbeya kwa ajili ya kuzuia uhalifu na kupambana na uhalifu katika mkoa wetu. Kwa hiyo kikosi hiki kilikuwa katika doria kiliweza kufanikiwa kukamata hawa watuhumiwa waliokuwa wakisafirishwa kwa kutumia gari lenye namba za usajili namba T 392 DCP aina ya Toyota Ipsum ambayo mmiliki wake anaendelea kutafutwa kwa kupitia mamlaka mbalimbali zinazosajili haya magari. Dereva wa gari hilo anatafutwa kwa sababu baada ya tukio hili muda mfupi kabla hajafikiwa aliweza kutelekeza gari, lakini kwa bahati nzuri askari wanaendelea kumfuatilia, na yeye kwa sababu aliacha funguo ya gari pamoja na simu yake. Hivyo vyote tunavishikilia na tunaendelea kufanyia utafiti kupitia simu yake, na tayari tumekwisha anza kubaini watu ambao wanashiriki kwenye biashara hii ya kusafirisha binadamu. Na hawa walikuwa wakisafirishwa kwa lengo la kuwavusha kupitia vivuko visivyo rasmi ili kuelekea nchi ya Afrika Kusini kupitia Malawi. Kwa hiyo wanavuka kwenye mpaka wetu kwenye vile vipenyo ambavyo visivyo rasmi. Na hii tumefanya hivi kuweka kikosi maalum katika vipenyo hivyo, na ndio maana tumeweza kufanikiwa kukamata hawa watu. Na sio hivyo tu, ni pamoja na magendo au mali zote ambazo zinaingia nchini au zinavushwa kwenda nchi jirani bila kufuata utaratibu. Toa wito kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya kwamba wale wote wanaojihusisha na vitendo hivi vya uhalifu, jeshi la polisi watambue tu kwamba halitawaacha. Sisi kulingana na utaratibu wetu tuliojiwekea wa kufanya doria na misako katika maeneo yote, tunahakikisha kwamba tunawakamata wahalifu wote ambao wanapita kwenye mkoa wetu, na wale ambao wanaingia katika mkoa wetu kwa ajili ya kuja kufanya uhalifu pia tumejipanga kwa ajili ya kuwakamata, na hatua kali zitachukuliwa dhidi ya hawa wote ambao wanaendelea kujihusisha na vitendo vya uhalifu, hususan kuanzia kipindi hiki ambacho tumesema kuanzia tarehe 9 na kuendelea. Tumejipanga kuhakikisha kwamba wale wote wanaofanya uhalifu, jeshi la polisi wajue kwamba liko makini, na tunaomba wananchi waendelee kutupa taarifa sisi jeshi la polisi ili tuweze kuzifanyia kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mji wetu na jiji letu la mkoa wa Mbeya linakuwa salama.